Ruvuma TV, tupo kuhabarisha umma.
Mtazamaji wa Ruvuma TV, karibu sana katika mahojiano haya maalum kupitia Ruvuma TV Online na ruvumatv.com. Kukuendeshea kipindi hiki siku ya leo utakuwa nami Dita Nyoni. Leo hii hapa studio tumetembelewa na mgeni ambaye ni mwandishi wa habari aliyobobea katika masuala ya utafiti pamoja na mazingira, Albano Midelo kutoka hapa mkoani Ruvuma.
Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Kwa faida ya mtazamaji wa Ruvuma Television, mimi naitwa Albano Midelo, ni mwanahabari mkongwe naweza nikasema katika tasnia hii ya habari. Kwa kuwa nimeanza mambo haya ya habari tangu nikiwa na umri wa miaka 24 na mpaka sasa na miaka zaidi ya 40, bado naendelea kufanya kazi katika tasnia hii ya habari. Kabla sijazungumzia kwa undani, labda niwape kidogo historia yangu ya habari. Nimeanza habari kama nilivyosema miaka mingi tu iliyopita, na hadi kufikia mwaka 2010 niliamua kuachana na uandishi wa habari za kawaida na kuanza kuingia kwenye habari za utafiti. Lakini kwa kifupi nimeweza kufanyia kazi vyombo mbalimbali vya habari, radio, magazeti, pamoja na mitandao ya kihabari. Lakini kuanzia mwaka 2010 ndio nime specialize sasa kwenye habari za utafiti. Lakini sasa kwenye utafiti nimebobea zaidi kwenye habari za mazingira. Na kilichonifanya nibobee ni kutokana na mafunzo mbalimbali ambayo nimeyapata kuanzia mwaka 2010. Nimeweza kusaidiwa na Tanzania Media Foundation kupata mafunzo mbalimbali yakiwemo ya uandishi wa habari za mazingira na pia uandishi wa habari za mafuta na gesi. Na mpaka hivi tunavyozungumza na wewe hadi sasa ni mwandishi maalum katika masuala hayo.
Kusema kwamba uliachana na habari kuandika za kawaida na ukadili sana na habari za utafiti hususan katika mazingira. Kwa nini uliamua kuachana na hizo habari? Zilikuwa hazina faida kwako au?
Kama unavyojua kila kitu unavyofanya lazima unapenda kitoe matokeo. Na kusema la kweli, habari za kawaida unazichapa au kuzitangaza kwenye vyombo vya habari, matokeo yake yanakuwa ni kidogo sana. Lakini baada ya kubaini kwamba habari za utafiti huwa zina matokeo makubwa na kuleta faida kubwa kwa jamii, ndipo nilipoamua sasa kuachana na zile habari za kawaida na kuhangaika na hizi habari za utafiti, ingawaji pia zina changamoto kubwa, lakini ndizo ambazo naendelea nazo mpaka sasa.
Tumeona hapo mkononi umeshika kitabu ambacho kimeandikwa Neema ya Mafuta ya Gesi Tanzania. Labda mtu anataka atambue kina nini na nini humu ndani na kina kweli nazungumzia zaidi nini?
Kama nilivyokuambia kwamba sasa hivi mimi ni mbobezi kwenye habari za mazingira. Mwaka 2014 nilipata fursa ya kuweza kupata kozi maalum ya masuala ya madini, gesi na mafuta kwa takriban mwaka mzima, na nilifadhiliwa na Tanzania Media Fund ambao sasa hivi wanafahamika kwa jina la Tanzania Media Foundation kwa muda wa miezi 6, lakini baadaye tena nikaunganisha miezi 6 mingine ambayo nilifadhiliwa na Revenue Watch wa Marekani, kozi ambayo ilishirikisha waandishi wa habari kutoka nchi za Tanzania, Uganda na Ghana. Kwa hiyo tulifanya pia kwa miezi 6. Kwa hiyo kwa mwaka huo niliweza kufanya kozi kwa jumla ya mwaka mzima. Kwa hiyo mara baada ya kumaliza mafunzo hayo ndipo nilipoamua, kwa kuwa tulikuwa waandishi wa habari 10 tuliopata hiyo fursa, na madini, gesi na mafuta ni kitu ambacho ni kigeni kwa Watanzania wengi. Kwa hiyo nilifikiria hii elimu nisikae nayo peke yangu, ni vyema niandikie kitabu. Ndio hiki kitabu ambacho mnakiona, nimeandika Neema ya Mafuta na Gesi Tanzania, ambayo imejumuisha masuala ya madini, gesi na mafuta, ili walau kila Mtanzania aweze kujua hiki ni kitu gani. Uzinduzi wa kitabu hiki kwa mara ya kwanza umefanyika 2016, na aliyefanya alikuwa ni waziri wa habari ambaye ameondoka madarakani, Nape. Kuna maeneo mengi ya Tanzania kimeshasambaa na kinaendelea kuuzwa. Lakini mwezi Juni mwaka huu pia uzinduzi mwingine, naweza nikasema pia ni uzinduzi wa pili, umefanyika kule bungeni Dodoma. Tanzania Media Foundation ambao nimesema wamenisaidia sana katika kunigharamia kwenye tafiti, pia waliweza kuandaa hiyo hafla ya kule Dodoma ambako walishiriki, naweza nikasema nchi ilishiriki kwa sababu Mheshimiwa Spika ndio alikuwepo, aliongoza pale na wabunge wa Tanzania, mawaziri na manaibu waziri kwenye ile hafla walikuwepo. Kwa kweli kile kitendo mimi binafsi ni cha kipekee, hakijawahi kutokea katika maisha yangu.
Ni kitu ambacho siwezi kusahau kwa sababu sasa nilionja kwamba kumbe kazi niliyoifanya inatambulika kitaifa.
Kitu gani ambacho kilikusukuma zaidi na ukaamua kuandika hicho kitabu ambacho kinazungumzia masuala ya mafuta na gesi, ambapo Tanzania tumebarikiwa kuwa na rasilimali nyingi sana?
Kwa kweli wakati nimepata wale walimu, kumbuka wakati nasoma hii kozi tulikuwa na walimu wa ndani na nje ya nchi, na ndio waliotufumbua sisi macho na masikio kwa nini Watanzania hatujanufaika na madini. Kuna mambo mengi sana nimeeleza. Sura ya kwanza hii kitabu ukisoma nimezungumzia kwa nini Watanzania hawajanufaika na madini. Lakini sura ya pili nimeandika kutokana na kushindwa kwenye madini. Sasa tunajifunza nini kutokana na yale makosa ambayo yalifanyika kwenye madini. Na hii sura ya tatu ndio nimezungumza kwa kina sasa kuhusiana na gesi asilia pamoja na mafuta. Lakini kilichonisukuma sasa nitaka kwanza Watanzania tujue tulikosea nini kwenye madini. Humu ndani kuna wataalamu ambao walifanya research, na hili tatizo linaonekana sio la Tanzania tu, ni nchi nyingi za Afrika zimepoteza kwenye madini. Kuna sababu ziko humu ndani nimezitaja. Na nyingine ukiangalia hata Mheshimiwa Rais pia juzi hata ile ripoti ya aliyokuwa ameunda pia wameelezea, lakini mambo mengine mimi humu pia yapo ambayo niliandika 2015 yanaelezea mle, kuna mambo mengi yaliyosababisha sisi tuweze kupoteza kwenye madini. Kwa hiyo nitaka yale mambo kwanza yakae wazi. Wakati naandika pengine ingekuwa sio rahisi mtu kuona kama kulikuwa kuna ukweli, lakini kutokana na hatua alizochukua rais na tume alizounda na masuala mengine, nikiangalia na ambacho tulikuwa tumefundishwa na wale wataalamu, sasa kuna dokta mmoja wa Harvard University ambaye alituletea kwa kina sana kuhusiana na nchi za Afrika kupoteza kwenye madini. Nikilinganisha nimekuta kwa kweli mambo karibu yanafanana.
Baada sasa kitabu cha Neema ya Mafuta na Gesi Tanzania umeshakitoa, tunatarajia nini sasa kwa Watanzania kuona kitu kipya zaidi ya hicho ambacho umekitoa kwa siku hii?
Tayari nimeshaandika second edition ya hiki kitabu. Hiki kitabu nimesema kina kurasa 135. Hivi ninavyozungumza nimeshamaliza second edition ya hiki kitabu kikiwa na kurasa 200. Kwa hiyo nasubiri tu wakati wote naweza nikachapisha. Lakini ukiachia hayo masuala ya mafuta, madini na gesi, pia nimefanikiwa kuandika kitabu cha mazingira. Kama nilivyosema toka 2010 mimi nimekuwa nimespecialize kwenye masuala ya mazingira. Nilifanya fellowship program 2011 Tanzania Media Fund, wakati huo waliniingiza kwenye mafunzo maalum ambayo tulifadhiliwa na Waholanzi. Nilifanya kwa miezi 6 nikiangalia masuala ya mazingira katika Tanzania. Kwa hiyo yale mafunzo yamenisaidia pia, nimeandaa kitabu kinachohusiana na mazingira, kimeshakamilika, kilichobaki ni gharama tu za kuweza kukichapisha, lakini kitabu hicho kimekamilika, kina kurasa zaidi ya 200, kinaitwa Vita Kuu ya Tatu ya Dunia Inakuja. Hii Vita Kuu ya Tatu ya Dunia Inakuja, sio haifanani na ile vita ya kwanza na ya pili. Hii ni vita ya mazingira ambayo inaweza ikaangamiza dunia kutokana na athari za uchafuzi wa mazingira majini, nchi kavu na ardhini. Kwa hiyo kuna mambo mengi sana nimeeleza humo ndani, na naamini hiki kitabu kikichapishwa haraka kitakuwa msaada mkubwa sana kwa Tanzania. Naomba wadau wote ambao wanaweza wakanisupport ili niweze kukichapisha mapema, kwa sababu hicho kitabu kimekamilika, kilichobaki sasa hivi ni gharama tu za kuweza kukichapisha. Nizungumzie kwamba vitabu vile, lakini nina miswada mitatu ambayo nimeshaikamilisha pia nayo. Nimeandika mswada kuhusiana na swala la wazee. Kuna kitabu nimeandika kuhusiana na wazee wa Tanzania, ambacho na chenyewe nasubiria tu wakati wote naweza nikifanikiwa kupata hela naweza nikakichapisha. Na kuna kitabu nimeandika kuhusu kinaitwa, nimeamua nikiite jina la Urithi Wetu. Nimezungumzia masuala mbalimbali humo ya utalii na nini kwenye hicho kitabu ambacho na chenyewe nimekikamilisha. Lakini kwa sisi Wanaruvuma kuna kitabu ambacho nimekiandika kinachozungumzia wilaya ya Nyasa, utajiri wa wilaya ya Nyasa. Kitabu hicho nimekikamilisha na vyote hivyo viko tu viko pending, yani vinasubiri wakati wote nikisha kuwa vizuri na au nikapata watu ambao wanaweza kunisaidia kwenye gharama za uchapishaji, naweza nikavichapa. Kwa hiyo natoa rai pengine kwa wadau mbalimbali wa maendeleo katika mkoa wa Ruvuma na hata kwa Tanzania nzima ambao wako tayari kuweza kunisaidia niweze nikafanikiwa kuchapisha vitabu vyangu, kwa sababu vitabu vyangu vinagusa nchi nzima, lakini vinagusa hata dunia nzima. Kwa hiyo kama watanisaidia nikaweza kuchapisha vitabu, nadhani watakuwa wamesaidia jamii nzima ya Tanzania.
Tangu mwaka 1998 hadi mwaka 2017, kuna mafanikio yoyote ambayo umeyapata katika habari, katika tasnia yako ya habari?
Ni kweli kuna mafanikio mengi nimepata. Mwaka 2005 nilipata tuzo yangu ya kwanza baada ya kushinda uandishi bora wa habari za michezo. Hiyo tuzo nilikabidhiwa uwanja wa Majimaji siku ya sherehe za Mei Mosi kitaifa na Rais mstaafu Benjamin Mkapa. Tuzo yangu ya pili pia ni ya kitaifa nilipata mwaka 2010 baada ya kuwa mwandishi bora wa habari mkoani Ruvuma katika makumbusho ya taifa ambayo nilikabidhiwa katika viwanja vya makumbusho ya taifa na aliyekuwa waziri wa habari wakati huo na mbunge wa Songea mjini Dr. Emmanuel Nchimbi. Baada ya hapo mwaka 2011 nilipata pia tuzo ya MCT. Mwaka 2011, 2012 mpaka 2013 nimepata tuzo mfululizo za TANAPA baada ya kuwa mmoja wa waandishi wa habari za uhifadhi, nilishinda hizo tuzo. Mwaka 2012 baada ya kuongoza katika kuandika habari za TANAPA pamoja na kupewa tuzo, medali, ngao, lakini pia wale tulioongoza tuliokuwa washindi wa kwanza tulipata fursa ya kufadhiliwa na TANAPA kwenda kujifunza uhifadhi nchi za SADC. Kwa hiyo tulikwenda kule tukajifunza mambo mengi sana. Kwa hiyo hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo siwezi kusahau na ni miongoni mwa mafanikio makubwa sana ambayo nimeyapata mpaka sasa hivi.
Tunaamini katika uandaaji wa kitabu chochote huwa kinapitia na changamoto nyingi sana. Labda changamoto zipi ambazo ulikumbana nazo wakati unafanya utafiti wako na kuweza kukiandaa hichi kitabu?
Unajua shughuli yoyote ya utafiti ni lazima kuwe na rasilimali fedha, rasilimali muda. Kwa hiyo uwekezaji mkubwa unakuwa umefanyika na sio mimi peke yangu. Yaani ukiangalia wale ambao wamenifadhili kama nilivyokuambia, hii course wakati nasoma ni ya mwaka mzima. Nilifadhiliwa na Tanzania Media Foundation, nimefadhiliwa na Revenue Watch Institute ya Marekani, na wote ni gharama zimetumika. Kwa hiyo ukipiga hesabu ni gharama kubwa sana. Acha gharama zingine ambazo gharama za uchapaji tuseme ni zangu binafsi, niliamua tu kwamba nitumie gharama zangu niweze kuchapisha. Lakini ukijumlisha gharama zote za walimu, wale malecturer, safari hizi ambazo tumeweza kusafiri safari za ndege kwenda maeneo mbalimbali kwa ajili ya utafiti na nini, hiyo ni gharama kubwa. Lakini nawashukuru sana wafadhili wamenisaidia kwa kiasi kikubwa sana mpaka kuweza kufanikiwa kwa kiwango hiki.
Hadi kufikia hapo ndo mwisho wa kipindi chetu cha mahojiano maalum kupitia Ruvuma TV Online, ambapo siku ya leo tulikuwa na mgeni ambaye ni mwandishi wa habari aliyobobea katika habari za utafiti pamoja na mazingira, Albano Midelo. Kwa habari hii na nyingine tembelea tovuti yetu ya www.ruvumatv, bila kusahau kusubscribe YouTube channel yetu kwa jina la Ruvuma TV. Naitwa Dita Nyoni wa Ruvuma TV.
Ruvuma TV, tupo kuhabarisha umma.